Raha ya pepo ingie na mkeo au wake zako. Una wake zako mwenyewe wanne wote, mama nani, mama nani, mama nani, na mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote mko wapi? Ndo raha ya pepo. Wewe uko peponi, mwingine yuko huko wapi sijui huko. Acha bwana mursalina bwana. Na hii maana yake ni kwamba wewe uko hapa, mkeo yuko wapi? Umemwacha kwenye uji, anakoroga tu. Na ukirudi hata umuulize umeswali alasiri we, unaambia vipi bwana, ule uji mbona pilipili hamna? We huna huruma, we huna mapenzi we. Na wenyewe wanawake wasipoulizwa pilipili wanasema sipendwi. Uulizwe kuswali, uulizwe kufunga, mama na mumeo anayekupenda umeswali. Umeelewa Shabani? Ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo kukimbizana kupo, ila kwa wale ambao huku waliamini, tumeelewana eh? Na watoto wao wakafanyaje? Wakaamini. Sasa tunarudi pale katika majabali. Siku ya Kiyama tutatoka katika makaburi yetu kalfarashil mabthuthi, kisha watakunu aljibalu kalihnil, na haya majabali yatakuwa kama sufi yenye kutawanywa, kama sufi majabali yatakuwa kama, yani uani kwako kuna jilima kubwa, ukiona siku umeamka mlima haupo, uko kama sufi sufi, kama inaitwa nini ile ukungu, ujue kumekucha. Manake ulikiondoka ule mlima, kitu cha kwanza ardhi itafanyaje? Itatikisika. Ndio idha zulzilatil ardhu. Unaona aya zinavyoungana, ardhi itatikisika kwa sababu hamna milima, ndio inapatikana tetemeko la kweli. So ili tetemeko dogo dogo linalopita huko, tetemeko kweli, mporomoko unaanza, lakini wakati huo dunia, mbingu zinapasuka, bahari inashika moto. Sijui unakimbilia wapi mzee? Ile bahari yenyewe idha shamsu, soma idha shamsu kuwirat mpaka mbele, wa idhal biharu, wa idhal biharu, wakati bahari itakuja kutiwa moto. Kule baharini kuna oxygen na nini na jamani, mmesoma si darasa la 4 hilo? Mnaniangusha. Baharini kuna oxygen na nini eh? Rudini shule basi. Moja ina moto, ingine inazima. Yenye moto inaitwaje? Nyinyi ndio mmefunga kiasi hichi eh? Makuti. Turudieni kule. Mzee Masiku, umesahau? Umesahau? Kuna oxygen na hydrogen. Sawa sawa. Mungu anaondosha moja, ile yenye kumzima mwezi wetu. Sawa? Oxygen inaondolewa kwa, inabaki hydrogen, moto. Na ukitaka kujua hilo, leo nenda Coco Beach usiku, jua likishazama, nenda baharini, alafu tumbukia, kisha tizama miguuni kwako. Ukinyanyua miguu unaona nini? Mnaogopa? Leo hii nenda baharini, hata pale feri, jua likishazama, maji yapo kiasi ya ugoko, ingia, alafu tembea, unauona moto kabisa ndani ya maji. Wallahi, nenda leo. Sasa ule moto umo mle, ukiinua miguu ukiweka, zinawaka zile cheche. Mwenyezi Mungu anatoa kile kinachozuia pale. Unajua maana yake nini? Ishike moto, isiwe tena huku unakimbia ili ukimbilie wapi? Baharini ukajitose, unakumbana na jahannam. Hicho ndo kiama.
Sallu ala nabi.
Majabali yanaondoka, mbingu zinapasuka, ardhi inatikisika, bahari inashika moto, sisi tunakimbizana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi siku hiyo. Siku moja mbaya sana, ndio mwenye anasema amma yatasaalun. Hawa wamekaa wanaulizana ulizana nini? Anajibu mwenyewe ani nabail adhim, wanaulizana habari kubwa sana. Kwa hiyo kila ukikaa kumbuka katika zile nguzo sita za imani, kukumbuka siku ya mwisho. Na ndio maana anawekwa mtume hapa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mbele liman kana yaru.
Wal yaumal akhir. Ukitaka unusurike basi muige mtume katika maisha. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kimekuwa kwa huyu mtume kwenu nyinyi ni kigezo kwa yule anayemtarajia Mwenyezi Mungu na kuihofu siku ya mwisho. Wattaqu yawman turjauna fihi, ogopeni siku mtakayorudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Siku yenyewe ndio hiyo, siku ya hatari. Usiichukulie poa hata kidogo. Moja katika vitu vya ajabu siku hiyo, alyauma la ansaba bainahum, hakuna nasab. Kuja sema mimi Walidi bin Alhadi bin Umar, hiyo nasabu inakufa. Nasabu itarudi kwa imani. Ukoo unakufa, lakini ukoo utarudi mzee Haji kwa imani. Ndio maana wenye akili wote walipenda tangu duniani. Ukimwona mtu tangu duniani anafanya mpango ya kumfundisha mtoto Uislamu, ujue huyu anampenda mwanawe, huyu anampenda mwanawe. Uwe Muislamu mzuri baba, usome, uswali. Na ukimwona mtu hana hilo kwa watoto wake, anamsukumia duniani tu, awe injinia peke yake, sio awe daktari, sijui awe nani, hayo mambo ya duniani kule hampendi mtoto. Tumeelewana vizuri jamani? Tusemeni inshallah. Ndio Mungu aya za mwanzo mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na muokoe nafsi za watoto wenu na moto maskini. Sawa. Wa alka fil ardi rawasiya an tamida bikum. Sawa. Kisha wabatha fiha min kulli dabba, na akatawanya humo Mwenyezi Mungu katika kila aina ya mnyama, wanyama tofauti tofauti, huwezi kuwahesabu. Umeelewa? Wewe utawajua hao unaowasoma soma sana tu, lakini kuna wadudu wengine hata majina hatuyajui na wamo, hata lugha hatujui huyu anaitwa nani, lakini yumo humo. Wapo katika mabara, kila bara lina wadudu namna yake. Kuna wanyama wako Afrika, Ulaya hawapo. Kuna wanyama wako Ulaya, Afrika hawapo. Kuna wanyama wako Arabuni, huku kwetu hawapo. Lakini pia kuna wanyama wako humu Tanzania katika hizi mbuga. Kuna mbuga fulani au hifadhi za taifa zina wanyama fulani, hifadhi zingine hakuna. Sikwambii na humu mitaani tuliokuwa nao humu ndo tunachelea, tuna paka, tuna mbwa, mwingine panya unaye ndani ya nyumba. Min kulli damu, Mungu amevimwaga vidudu vya sungura. Yani ukimwona sungura wakati wote mdomo wake anatabasamu tabasamu, waliomchekesha hamjui. Mbuzi yumo, kondoo yumo, wote wadudu wa Mungu wale. Tena alhamdulillah kwa ajili yenu. Sawa. Akaendelea kusema wa anzalna minas samai maa, na tukateremsha kutoka mbinguni maji. Maji ndo mvua hizo. Fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, tukaotesha humo kwa maji hayo kila mmea mtukufu, mmea mzuri. Hiyo ni ukitaka kumwangalia Mungu tizama mvua. Sawa. Hadha, anamaliza Mungu asema hadha khalqullah, huu ndio uumbaji wa Mungu. Mungu anaumba hivi. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, basi waambie nionyesheni ni kipi walichokiumba wale ambao sio Mungu. Si mnao huko mnawaabudu? Si wapo mnao waabudu? Waulizeni hao mnaowaabudu nyie wameumba nini? Hawajaumba hata chochote, lakini unakuwa unamwabudu mtu sana. Ukitizama wewe ndio umemwabudu mtu. Anakaa anatafuta jiwe analichonga kinyago, alafu jiti kubwa la mpingo analiabudu. Hilo jiti limeabudu nini? Sawa, halijui, alihisi, alijali. Na siku ya Kiyama yote yale mawe yale na ile miti na wale walioabudiwa wote wataamka, Watawashtaki wale waabudu kwa Mungu, kwamba hao walitutia balaa, Mungu wachome hao, walitusingizia sie kuwa ni miungu kwa sababu hatusemi. Sawa? Ndio maana Saidina Ibrahim alikwenda akayavunja majabali, piga piga, ili kalikata sikio, ili akalikata mdomo, lingine akalikata shingo, mengine akayakata magoti, alafu akaliacha moja kubwa, akachukua ile shoka akaliweka begani. Walivyorudi wale wenyewe wakakuta miungu yote imepigwa mitama hatari. Nani kafanya haya? Man faala hadha bi alihatina, nani ametufanyia hivi? Mtu mmoja akasema inawezekana Ibrahim, maana Ibrahim kila siku anayosema vibaya. Akakamatwa akaja, eh bwana, wewe ndio umefanya, anta faalta hadha li ahlihatina ya Ibrahim, wewe ndio umetufanyia hivi miungu yetu. Akaambia la, bal kabiruhum fasaluhu in kanu yatakun, sio mimi, lakini muulizeni huyo mkuu, ikiwa wanasema muulizeni huyo. Walishindwa. Yule bwana kaka na shoka tu namna hii, eh bwana, wewe ndio umefanya. Abu Dhari Jundub bin Junada siku alosilimu, kisa chake ilikuwa kama hivyo. Karudi nyumbani akakutana na ile jimungu kubwa nyumbani, kutoka jasho. Kisa tunakitaja mara nyingi, hamjakisikia kisa hichi? Mungu yule anatoka jasho, akasema shabash. Ilikuwa wakati wa jua kama hivi. Leo Mungu kafanya kazi kweli kweli, mpaka anatoka jasho, anatoka majasho leo. Lakini alipotizama kulia na kushoto, bahati nzuri katika kipenyenyo cha nyumba kama kule, akamkuta Thalab. Thalabu ni mbweha, anatweta. Mbweha ni mdudu kama mbwa, lakini mbwa yeye anaishi mjini, yeye anaishi majabalini na mapolini, anaitwa Thalab. Kapigwa na jua huko, jua limempiga kweli kweli, kakimbilia nyumbani kwa Abu Dhari apate hifadha ya kisiasa. Jua kali mle ndani, mkojo umemuuma, na yeye na mbwa sawa sawa. Mbwa akitaka kukojoa vizuri lazima apate kitu kilichowaje, kilichosimama hivi, au hamjawahi kuona? Kisha anapandisha mguu wake anapiga vitu. Sasa mbweha alipoingia ndani kaliona lile jiti lile, hakujua kama Mungu wa watu yule, kamwekea mguu mzee, kala raha zake. Mmeelewa? Kakojoa kweli kweli, kamkojolea. Abu Dhari kutizama, yule na majasho haya au mkojo, akapeleka hivi, kitu na box. Alicheka akasema maneno mpaka leo yameandikwa kwa historia. Nimalizie. Akasema hivi inawezekana kweli Mungu anayeumba mbingu saba, mbingu saba na ardhi saba na bahari na wanyama na kuteremsha mvua na sulubanu birasi, anaweza kukojolewa na mbweha kichwani? Akasema lakad dhalla man balat alayhi thalib, haiwezekani. Lakad dhalla man balat, hakika amedhalilika mwenye kukojolewa kojolewa na viumbwa mbwa kama hivi.